Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia somo la mirathi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili na bado tuko kwenye ashabu alfurudhi, watu wenye kurithi kwa mafungu. Na leo hii insha Allah tutakuwa tuna mwendelezo huo kuhusiana na ashabu sudusi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la sudus na masharti ya kurithi kwao fungu hilo la sudusi. Ikiwa tutakumbuka vizuri, basi tuliachana kwenye darasa lililopita kwamba watu wenye kurithi fungu la sudusi ni watu saba, na tukasema kwamba mmoja kati ya hao wenye kurithi fungu la sudus ni baba mzazi, yani baba wa maiti, lakini pia tukaona mwingine ni mama wa maiti. Leo hii insha Allah tutakuwa tunaendelea juu ya mtu wa tatu kati ya watu saba wenye kurithi fungu la sudus, na tutamuona mtu huyo si mwingine bali ni Aljaddu. Aljaddu Abul Abi ni mmoja miongoni mwa wale ambao hurithi fungu la sudusi kwa baadhi ya wakati, kwamba huenda mara nyingine babu akarithi fungu la sudusi. Fuatana na sisi ndugu mtazamaji, ili tuende kwa pamoja kupitia maelezo kisha mifano. Na tunasema kwamba babu hurithi fungu la sudusi kwa masharti mawili. Babu, yani babu mzaa baba, hurithi fungu la sudusi kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, wujudu lfar'i, kwa tawi lenye kurithi, kama kulna fil abi, kama tulivyosema katika baba yule, kwamba ili apate sudus basi liwepo tawi lenye kurithi. Kwa upande wa babu kadhalika, moja ya sharti mbili ni kuwepo kwa tawi lenye kurithi kwa yule maiti aliyetoweka. Na sharti la pili linaloonyeshea babu anarithi fungu la sudus ni adamu wujudi labi, ni kukosekana kwa kuwepo baba mzazi. Adamu wujudi labi ni kukosekana kuwepo kwa baba mzazi, kwa sababu ikiwa maiti amefariki na pakawa pana babake mzazi, hawezi kurithi babu. Ala sabili mirathi, ala sabili mithali, juu ya njia ya mfano, mtu amefariki akamwacha baba, lakini akamwacha na babu. Babu hapa atakuwa ni mahajubu, atazuiliwa kwa sababu ya kuwepo baba mzazi. Kwa hiyo tumeona sharti ya kwanza ya babu kurithi fungu la sudus ni kuwepo kwa tawi lenye kurithi kwa yule mayiti kama tutakavyoona kwenye mfano. Lakini pia sharti ya pili tumeona ni kukosekana kuwepo kwa baba mzazi, kwa sababu kuwepo kwa baba mzazi kutamfanya babu asirithi kitu, kwa sababu baba yupo karibu zaidi na mayiti kuliko babu. Tumefahamiana vizuri hapo eh?
Watukufu na darasa na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili la mirathi, tunasema bado tuko na ashabu sudusi, watu wenye kurithi fungu la sudusi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Na tumesema watu hawa ni saba. Tumeanzia kwa kumtaja baba mzazi, kisha mama mzazi, na leo tuna mtu watatu ambaye ni babu mzaa baba, ambaye tumeona hurithi babu fungu la sudus kwa masharti mawili. Sharti la kwanza ni kuwepo kwa tawi lenye kurithi kwa yule maiti aliyefariki, lakini sharti ya pili tumeona ni kukosekana kuwepo kwa baba mzazi. Sasa bilmithali yattadhihu alkalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa yako wazi. Sasa tunakwenda kwenye mfano moja kwa moja. Mfano wetu unasemaje? Kafa mtu akamwacha nani? Kafa mtu akamwacha jaddu. Pana jaddu, tumefahamiana eh? Kisha nani? Kisha pana ibn. Kisha pana nani? Fakat. Tunasema mathalani mtu kafa akawa akamwacha babu yake, tumefahamiana, lakini akawa akamwacha na nani? Mtoto wake. Kwa sura kama hii, babu atakuwa anarithi nini hapa? Anarithi sudus farlan, na mtoto anakuwa ndiye nani? Aswaba. Ni sawasawa na pale angelikuwepo, ingelikuwa makana aljaddi abun, nafasi hii aliyepo babu, hunaka abun, ingelikuwa pana baba mzazi. Lawaritha alabu kadhalika sudusa fardan walibnu huwa alasibu kama nara. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo aslu masala ni ngapi? Aslu masala ni sita, liwujudi asudus wasudus min sita, na sudus ni ngapi? Moja, na sita tuwa moja hubaki ngapi? Tano. Kwa hiyo mfano wetu utakuwa ni kama hivi. Tumefahamiana eh? Amekufa maiti akaacha mtoto wake mwanamme, lakini akamwacha na nani? Babu yake. Basi babu kwa hapa atarithi nini? Sudus, na ibn atakuwa ndiye nani? Ndiye asaba. Tumefahamiana vizuri. Sasa mfano mwingine ni mtu mwingine mwenye kurithi fungu hilo la sudus ni nani huyo? Ni aljadda, bibi. Aljadda, bibi huyo. Katika watu wenye kurithi fungu la sudus mmojawapo ni bibi, sawa awe mmoja au wawe ni wengi. Tumefahamiana eh? Sawa awe yule bibi ni mmoja au wawe ni wengi, lakini fungu lao la kurithi ikiwa ni bibi warathi, basi itakuwa fungu hilo ni asudusu. Tumefahamiana eh? Na mabibi hawa kuna wakati wakiwa wawili, mmoja atakuwa ni bibi mzaa mama na mmoja ni bibi mzaa nani? Baba. Na kama itakuwa wawe ni watatu, basi itakuwa bibi watatu yuko upande wa kuumeni, yuko upande wa ubabani, sio upande wa kukeni. Bibi warathi ni watatu, mmoja yuko upande wa umamani, bibi mzaa mama, tumefahamiana eh? Wawili wako upande wa ubabani, bibi mzaa baba, na kuna bibi mzaa babu kwa upande wa kuumeni, lakini tumefahamiana vizuri. Sasa Huenda wakakutana mabibi wengi au mabibi wawili pia ni wengi, fungu lao ni hilo hilo sudus, haizidi sudusi kwa sababu ya kuzidi kwao. Sasa tunaambiwa hivi kwamba bibi mmoja au bibi wengi ambao ni warathi hurithi hawa fungu la sudus, sawa ikawa yule bibi min jihati al-abi yuko kwenye upande wa babu, kama kulna sabika, kama vile ambavyo tumesema hapo mwanzoni, tumefahamiana, au min jihati al-ummi, au yule bibi akaweka upande wa umamani, kama kulna sabika. Hurithi sudus bishartin wahidin, kwa sharti moja. Bibi hurithi fungu la sudus kwa sharti moja tu, kwa sharti moja tu, wa huwa alla yakuna dunaha, asiwepo chini yake ummun, asiwepo mama mzazi. Ili bibi arithi sudus, fungu la sudus, basi asiwepo mama mzazi wa maiti. Akiwepo mama mzazi, basi bibi atakuwa amezuiliwa. Insha Allah hayo tutakuja yaona kwenye hajibu. Tumefahamiana eh? Tunasema kwamba bibi ni mtu wa nne katika watu wenye kurithi, kati ya watu saba wenye kurithi fungu la sudus. Bibi mmoja au bibi wengi hurithi fungu la sudusi kwa sharti moja, kwa sharti moja, asiwepo mahali hapo mama mzazi. Akiwepo mama mzazi, bibi au mabibi hawana nafasi. Na ifahamike kwamba bibi huyu sawa iwe ni wa upande wa umamani, bibi mzaa mama, au ni wa upande wa ubabani, bibi mzaa baba. Sasa ladaina mithalun, tunao mfano hapa ala isharati anna aljaddata alwahidata au aljaddati tarithu sudusa fardha. Mfano unasemaje? Mfano wa bibi mmoja kwanza. Tuko kwenye mfano wa bibi mmoja kuonyeshea urithi sudusi. Ni kuwa kafa mtu akamwacha bibi yake mzaa baba, au sio? Wabnihi. Kafa mtu akamwacha bibi na nani? Na mtoto wake mwanamume, au sio? Halafu pana ibn. Ala sabili mithali, kafa mtu akaacha bibi, halafu akamwacha nani? Ibn. Hapa bibi atarithi nini? Sudus. Ni kama kuwepo kwa mama mzazi, na ibn atakuwa ni nani? Ni aswaba. Na kwa hapa tutaona kwamba kinachotaka kurithiwa kitagaiwa mafungu mangapi? Sita. Kwa maana aslu masala itakuwa ni sita, liujudi sudus, kwa kupatikana sudus. Wa sudus huna huwa alwahid. Wa baqiya alkhamsu au wa baqiyat alkhamsa, zimebakia nini? Tano. Hiya am huwa lilibn, hizo zitakuwa ni za nani? Ibn. Tumefahamiana eh? Mfano huu tulioleta ni wa bibi mzaa nani? Ni wa bibi mzaa baba. Lakini hata ingekuwa ni wa bibi mzaa mama, ingelikuwa njia ni hiyo hiyo. Kwa hiyo faliljaddati huna asudus, bibi hapa atakuwa na sudus fardh, kadhalika walilibni albaqi, ibn atakuwa ana kilichobakia. Fa aslu almas'alati huna asita liwujudi fardh asudus wa sudusu min sita. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sudus ni moja na tano ndizo zilizobakia zitakuwa ni za swaba. Lakini vile vile watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatilia darasa hizi za mirathi, tunasema kwamba vile vile itakuwa Inastahiki hii sudusi kwa bibi moja au kwa bibi wengi, almuhimu pale watakapokuwa ni warathi tu. Mfano, amefariki mtu akaacha bibi yake, kafa mtu akamwacha nani? Bibi mzaa nani huyo? Bibi mzaa baba, alafu akamwacha bibi yake, bibi mzaa nani? Bibi mzaa mama. Tumefahamiana eh? Huyu bibi mzaa baba, huyu huku bibi mzaa nani? Mzaa mama. Tumefahamiana eh? Mmoja ummul ummi, mmoja ummu al-abi. Sasa hali itakapokuwa imekuwa hivyo, mabibi wote wawili hawa itawastahikia wapate nini? Wapate sudus. Mabibi wote itawastahikia wapate nini? Sudus bisawia. Nini? Wote hawa itawastahikia wapate nini mabibi? Sudusi moja, hazitolewi sudusi mbili. Itawastahikia nini? Sudusi mbili, na watagawana hiyo kwa usawa. Haya, bibi huyu mmoja ni mzaa mama, mmoja ni mzaa nani? Baba, ndo hawa hapa. Kwa hiyo hapa tambihi, ilani, zinduo, hapatolewi sudusi mbili, bali wote hawa watakuwa na sudusi moja. Tumefahamia hapo? Watagawana hii sawa kwa sawa, hapatolewi sudusi mbili. Kwanza, kurithi kwa bibi haijathibiti kupitia aya, imethibiti kupitia hadithi kwamba walisheni, kwa maana wapeni mabibi sudus. Na ndiyo ukaona bibi haendi kwenye thuluthi tofauti na mama. Mama anakwenda kwenye thuluthi ya mali yote, anakwenda kwenye sudus, anakwenda kwenye thuluthi albaki mara nyingine. Lakini bibi ikibidi kupata, awe mmoja awe ni zaidi ya mmoja, wakiwa ni warathi, la kwao ni nini? Ni sudus. Kwa hiyo mtoto hapa ni nani? Ni aswaba. Kwa hiyo asl masala hapa itakuwa ni ngapi? Sita. Tumefahamiana eh? Sudusi hii watachukua mabibi wawili, kilichobakia ni ngapi? Ni tano. Kilichobakia ni nini? Ni tano. Sasa hapa tuiangalie hisa waliopata bibi ni ngapi? Ni moja. Wao wangapi? Tutasema kwamba moja haigawiki kwa watu wangapi? Wawili. Tutasema moja haigawiki kwa watu wawili. Kwa hiyo hapa itabidi tusahihishe, ingawa kwa mustakbali wa darasa letu kwa leo hatutakiwi tufike huko, lakini angalau tutaonesha ile sura ambayo tutaiona huko mbele juu ya kusahihisha pale itakapokuwa ile sihamu, yani hisa, haikugawana na nini, na adadi ruusi. Kwa hiyo hapa tutakuja kuambiwa baina ya sihami hii tumefahamiana na idadi ya watu, tutaangalia kwa nasabu mbili, tawafuka na tabayun, na tutaona pana nini hapa, pana tabayun. Kwa hiyo tutachukua idadi ya vichwa ambavyo ni vingapi? Viwili, na hiyo itakuwa ni mahfudh, na tukileta huku itaitwa ni juz'u as-sahmi. Tumefahamiana eh? Tukileta huku itaitwa juz'u sahmi, na imeitwa hii juz'u sahmi kwa sababu kila hisa iliyopo hapa itakuwa inapitia hapa. Moja mara mbili, tano mara ngapi? Mbili. Kwa hiyo hapa kwanza tunazidisha sita mara mbili ni ngapi? Au tukianzia kwa Kiarabu mbili mara sita ni ngapi? 12. Tumefahamiana eh? Moja mara mbili mbili. Kwa hiyo 12 ndio sulusi ya 12 eh? Ni sawa sawa eh? Haya, tano mara mbili 10. Kwa hiyo tutasema kwa 10 yatakuwa haya masuala yamesahihishwa na yatakuja hayo insha Allah kwa mlango wake. Lakini ala kulli hali, kwa njia muhtasari, tunachoikusudia hapa ni kufahamika kwamba miongoni mwa warathi wenye kurithi fungu la sudus mmojawapo pia ni bibi, kwa sharti moja ni kutokuwepo tu Kwa nani? Kwa mama mzazi. Ni kuto kuwepo kwa nani? Mama mzazi. Kwa sababu akiwepo mama mzazi kama tulivyoona, basi hapana kwa bibi sehemu yoyote katika mirathi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Sasa tukiwa tunamalizia darasa letu, tunaongezea mtu mmoja miongoni mwa watu wenye kurithi fungu la sudusi ni bintu libni. Bintu libni ni miongoni mwa wale ambao kuna wakati hurithi fungu la sudus badala ya kulikosa fungu la nusu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo bintu al-ibn, bintu al-ibn fa akthara, mjukuu huyu wa maiti mwanamke mmoja na zaidi ya mmoja, kuna wakati hurithi fungu la nini? Fungu la sulusi. Tumefahamiana vizuri. Bintu al-ibni aliye mmoja na zaidi ya mmoja hurithi fungu la sudusi kwa masharti matatu. Hurithi fungu la sudusi kwa masharti mangapi? Matatu. Sharti la kwanza, antakuna, awe kama ni mmoja, antakuna awe, au yakunna au wawe, kwa sababu tunasema bintu libni fa akthara, mmoja na zaidi ya nini? Mmoja. Kwa hiyo tunasema antakuna awe, au yakunna au wawe, kama ni wengi, ma'al binti alwahidati, pamoja na mtoto mmoja wa kike wa mayiti. Tumefahamiana eh? Sharti ya kurithi bintu libni mmoja au zaidi ya mmoja fungu la sudusi, awepo pamoja nao mtoto mmoja wa kike wa yule mayiti. Hiyo ni sharti ya kwanza. Tumefahamiana? Kuwepo kwa mtoto mmoja wa kike wa mayiti, wasije wakawa wawili, mmoja, kwa sababu wakiwa wawili watakuwa wameshakamilisha thuluthi mbili, kwa hiyo wajukuu hawatakuja kupata kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba antakuna au yakuna ma'al binti alwahidati min auladi almayiti, kuwepo mmoja. Tumefahamiana eh? Kuwepo mmoja katika watoto wa kike wa mayiti ndiko ambako kutamfanya bintu libni au banatu libni kurithi fungu hilo la sudusi, mmoja. Lakini vile vile sharti ya pili, alla yakuna lilmayiti waladun dhakarun, asije akawepo kwa yule maiti mtoto mwanamme. Sharti ya tatu, alla yakuna maaha au maahunna ibnun ibnu ibni yuasibuha au yuasibuhunna, asije akawepo pamoja nao ibnu ibn ambaye atamwingiza kwenye wasaba au atawaingiza kwenye wasaba. Turudi kwenye sharti ya kwanza. Tunaambiwa miongoni mwa masharti ya kurithi bintu libni aliye mmoja au zaidi ya mmoja, basi awepo bintu asulbi mmoja. Ni kama hivi kwa kufupisha, huku waweko bintu alibn, tumefahamiana eh? Bintu libn awe mmoja au waweko wengi. Hapa bintu atakuwa na fungu gani? La nusu. Bintu libni atakuwa ana nini? Sudusu takmilata athuluthaini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo iweko kama hivi, ndo huyu apate sudus au wapate sudus. Lakini tukaambiwa sharti ya pili, Sharti ya pili, alla yakuna lilmayiti wa waladun dhakarun, isije ikawa iko hivi sasa, pana bintu, tumefahamiana, isije ikawa kwa yule maiti pana mathalani pana ibn au pengine ibnu ibn, halafu pakawa pana kwanza na tuende huu huo unakuja mbele, pasije pakawa pana ibn halafu pana bintu alibn. Tumefahamiana eh? Hapa huyu atakosa kabisa, huyu atakuwa ndiye aswaba. Lakini pia sharti ya tatu tumeona kwamba hali isije ikawa hivi, pana bintu ibn, lakini kwa wakati ule ule pana aswaba wake, naye ni nani? Ibnu ibn. Hali ikija ikiwa hivyo, fala nisfa libinti fala sudusa huna libinti alibn. Tumefahamiana eh? Isije ikawa hivi, hali ikiwa hivi, tumefahamiana. Hata huku aweko bintu mathalani, hali ikiwa hivi, huna achukue nusu, hawa watakuwa ni nani? Maswaba, wala hawatochukua nini? Asudus. Sasa bilmithali yatadhihu lkalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa wazi. Sasa tumalizie kwenye mfano wetu uliotayarishwa juu ya hivyo. Mfano unasemaje? Kafa mtu akaacha nani? Kafa mtu akaacha bintu thumma man thumma halafu imeisha. Haya, sasa tujalie mtu kafa akaacha bintu mmoja ambaye itakuwa na ana nusu fungu, tumefahamiana, na akamwacha bintu ibni mmoja ambaye ana nini? Sudus takmilatu athuluthaini. Tumefahamiana. Pengine pana muasa, pana asaba, sababu ikiwa kama hivi itakuwa ni masala ya radi au yatakuja kwa wakati wake. Tumefahamiana. Kafa mtu akaacha mtoto mmoja mwanamke, lakini akawa akaacha kwa wakati huo huo mjukuu mmoja ambaye ni mwanamke atokanaye na mtoto wake mwanamme. Sasa tunasema asli masala hapa kwa makadirio ya kuwepo radi ni nini? Ni sita, au sio? Ni tadakhula. Kwa makadirio ya kuwepo radi asli masala ni ngapi? Ni sita. Nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Sulusi ya sita ni moja. Ni ngapi hizo? Nne. Kwa hiyo mali haitogawiwa kwa mafungu sita tena, bali itagawiwa kwa manne farlan wa radda. Hayo yatakuja kuonekana kwenye mlango wake, itakuwa ni farla wa nini? Wa radda. Kwa hiyo kwa leo hii tutaishia hapo. Kwa leo hii tutaishia hapo, na ala sabili mithali umekuja mfano kama huu, pengine ukawepo bintu na bintu na ibnu ibni. Umekuja mfano huo ukawa una bintu na bintu ibni na bintu ibnu ibni ibni. Naweza ikaja sura kama hii. Mirathi haina ufungiaji kwamba lazima Ije namna moja. Tumefahamiana eh? Inaweza ikaja mara nyingine, kwa mfano kama huu, kafa mtu akaacha bintu, akaacha bintu ibn, lakini akaacha ibnu ibni. Tumefahamiana vizuri hapa. Haya, sasa hapa bintu atarithi nini? Binti atarithi nusu. Tumefahamiana. Bintu ibni atarithi nini? Atarithi sudus takmilata athuluthaini. Tumefahamiana eh? Kwa vile huyu si muasibu wa huyu, huyu atakuwa ni nani? Asaba binafsihi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa sura kama hiyo hapo tunayoiona, kwa sura kama hii asli masala itakuwa ni ngapi? Asli masala itakuwa ni sita. Asli masala itakuwa ni sita, na nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Tumefahamiana hapo eh? Na sudusi ya sita ni ngapi? Ni moja. Thuluthani ya sita ni ngapi? Thuluthani ya sita ni ngapi? Thuluthani ya sita ni ngapi? Ni nne. Kwa hiyo ndo takmilatu athuluthaini. Mmeiona hiyo? Hiyo ndo takmilatu thuluthaini, kwamba hawa ni watu wanaokaimiana nafasi zao, bintu na ibnu libni. Kwa vile hawa hawajakuwa bintani, tumefahamiana, hawa watapata sudusi wakamilishi. Hawa wangelikuwa weshakamilisha thuluthi mbili, hawa wasingeli nini? Wasingeli rithi kabisa kabisa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizi ni nne, bado ngapi? Bado mbili. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo na huu ufahamike, mfano imekuja sura hiyo, lakini kama imekuja ni sura hii, wapo wanawake watupu, hapana aswaba, hao ni itakuwa ni masuala ya radi, tutakujaona ni radi kwenye kifungu gani huko mbele insha Allah. Lakini mfano yamekuja hivi, pana aswaba, basi yatagaiwa kwa sita, na sita itakuwa imegawa kwa ukamilifu bila kuzidi wala kubakia. Lakini hapa tulipoyagawa kwa nne badala ya sita, ina maana kulikuwa mbili zimebakia, na uwezi ukatumia akili, basi huyu mmoja kishapata nyingi tumpe moja tena huyu tumsaidie, itakuwa hiyo dini ni ya kwako, na hilo itakuwa ni kosa, kwa sababu mwenyewe Mungu tayari kapangilia zamani kama ni sheria isiyohitaji kubadilishwa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kulingana na muda wetu tutaweka hapa, na hatuna budi tuwashukuruni nyote kwa uzuri wa ufuatiliaji wenu, usikilizaji wenu. Wasalullaha subhanahu wa ta'ala an ta'umma alfaidatu alaikum jamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.